Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala amejalia Mwenyezi Mungu kwamba nimetembelea katika wilaya hii ya Muheza baada ya kupata mwaliko wa baraza la Idi hapa katika kijiji cha Bagamoyo, kata ile ya Kwafuko. Lakini baada ya kumalizika baraza, nikatembea sasa kutembelea vijana wetu walimu. Nimekuja hapa Makole ambapo yupo Ustadhi Miraji Msebenga, ndio mahali anafundisha anadarasisha hapa, lakini vile tumemtembelea Maalim Ibrahim Muhammad ambaye yupo katika kijiji kile cha Songa hapa Batina. Alhamdulillah, nimekagua maendeleo yao yako vizuri pale alhamdulillah. Labda sasa kidogo tuwasikilize kuona maendeleo yao yakoje, harakati za madrasa zinavyoendelea. Labda nianze na Ustadhi Miraji. Mnaendeleaje hapa kwa faida ya watazamaji kuhusiana na harakati za ufundishaji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Tushukuru kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ambayo umetukabidhi
Naam. Naam.
shekhe wetu tunaifanya, japo tunaifanya kwa ugumu, lakini kwa baraka zenu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha rehema zake juu yetu.
Naam. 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 Naam.
Hivyo tunawaomba mzidishe kutupa radhi zenu ili tuweze kuliendesha jambo hili, kuwadarishisha vijana kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Labda ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo hapa?
Changamoto ambazo tunazipata
Naam.
ni kuhusu vijana.
Naam.
Vijana wanatamani kusoma, lakini changamoto kubwa ni mazingira, jinsi ya kukaa.
Naam. Mm.
Mazingira ya kuishi huwa ni magumu, ndio maana hata vijana pia sehemu wanazokaa si salama kwa wao.
Mm. Mm.
Hivyo tunawaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama atatokea mtu mwenye uwezo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe huruma ili aweze kuwahurumia vijana hawa, ili waweze kupatiwa sehemu ambayo ni nzuri, ili waweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na furaha.
Mm. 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 Naam. Sasa bila shaka twende kwa Ustadh Ibrahim Muhammad. Ustadh Ibrahim Muhammad, vipi kuhusiana na kazi hii ya ufundishaji?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Tunashukuru Mungu kwa kazi inaendelea vizuri, japokuwa ingawa kuna changamoto, lakini kazi ya dini siku zote haikosi changamoto kwa sababu pepo si jambo la mchezo.
Naam. Naam. Mm.
Unataka kupata pepo lazima ujitahidi, utakumbana mitihani mingi sana.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru Allah tabaraka wa taala, kama alivyozungumza Ustadh Miraj, jambo linaendelea vizuri, kwa kuwa changamoto hazikosekani, lakini hivyo hivyo tutapambana na kumwomba Allah tabaraka wa taala atatujalia inshallah.
Mm. Naam. Mm. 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 Bila shaka Waislamu mmefaidi kusikiliza maneno ya maustadhi hao na kama wanavyozungumza, alhamdulillah, majambo ni mazuri, msikiti mzuri mashaallah, madrasa nzuri, lakini vijana hawa wameshaanza kuwa na bodi, wanaweka vijana hawa wanawaweka majumbani mwao wakiwa wao ndio wanatazama maisha yao, wanakula wao, wanaugua wao, wanalala wao, wanakunywa wao. Kwa hivyo ukubwa wa tatizo uko hivi, ina maana mtu ni mwalimu alafu atafute chakula cha mwanafunzi, alafu mwanafunzi huyo akiugua mwalimu amuuguze kwa kumnunulia dawa. Lakini vile vile mahitaji yako mengi kama hivyo. Kwa inshallah taala, wanayeona klipu hizi basi anaweza kuwasiliana na vijana hao kwa namba kutoja mwalimu.
07 12 63 57 61, 07 12 63 57 61.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Ustadh Miraj
Ustadh Miraji Selenga.
Ali, namba ya simu.
07 99 15 13.
Ibrahim Muhammad. Kwa machache hayatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.